Mahakama Kuu nchini Tanzania leo inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu iwapo kiongozi wa upinzani nchini humo Freeman Mbowe ana kesi ya kujibu ama la katika tuhuma zinazomkabili ikiwemo ugaidi, uhujumu uchumi na njama za kuwadhuru maafisa wa serikali. Kuna mambo mengi ya kuvutia katika uamuzi huo leo na wengi wanafuatilia kwa makini baada ya mazungumzo kati ya Tundu Lissu na Rais Samia Suluhu Hassan jana, ambayo ni miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa. Mbowe alikamatwa na wanachama wengine wapatao 10 wa chama hicho katika bandari ya Mwanza Julai mwaka wa jana kabla ya kuzungumza katika kongamano la kutangaza matakwa ya mageuzi ya kikatiba. Na sasa naungana na Humphrey Mgonja kwa undani zaidi wa kile kinachotarajiwa kufanyika leo kuhusiana na kesi ya kiongozi huyu wa upinzani.
Baada ya takribani miezi 4 kusikiliza upande wa mashahidi kutoka kwa jamhuri, na leo kinachofanyika sana sana ni kutegemea kutolewa kwa hukumu kwamba Freeman Mbowe ana kesi ya kujibu au la. Kwa hiyo kitakachofanyika hii leo ni kusubiri kwamba kama Freeman Mbowe ataonekana na kesi ya kujibu, basi shauri hilo litaendelea kusikilizwa mpaka hapo itapopatikana kwa hukumu ya moja kwa moja, lakini kama atakutwa hana kesi ya kujibu, basi atakuwa huru. Kwa hiyo kikubwa kinachofanyika hii leo ni hakimu au jaji ambaye kwa akisikiliza kesi hiyo ni kutoa hitimisho kwamba Freeman Mbowe ana kesi ya kujibu au la.
Umezungumzia juu ya upande wa jamhuri. Sasa kumekuwa na mashahidi ambao wamekuwa wakitoa ushahidi katika kesi hii. Je, ni wangapi na wa aina gani?
Mwanzoni kabisa jamhuri ilisema itakuwa na mashahidi 24 pamoja na kuwasilisha vielelezo zaidi ya 19. Lakini kilichofanyika ni kwamba mashahidi 11 hawakupewa nafasi ya kusikilizwa. Kwao ni mashahidi 13 tu kwa upande wa jamhuri ambao walitoa ushahidi wake, na walikuwa ni watu wa kada mbalimbali. Walikuwepo wanajeshi, walikuwepo wanajeshi katika nafasi ya makomando, kuwepo polisi na walikuwepo wataalamu wa mitandao ya simu ambao wote walipaswa kutoa ushahidi huo. Kwa hiyo walitakiwa kuwepo 24, lakini walipofika mashahidi 13, basi upande wa jamhuri ukasema wanasitisha pale ambapo walichokitoa anahisi kwamba ni hoja ya kutosheleza kwamba jaji anaweza akawa nafasi ya kuona kwamba kweli Freeman Mbowe ana kesi ya kujibu.
Mgonja, watu ambao wamekuwa wakifuatilia kesi hii wana mtazamo ama maoni gani?
Kuna maoni mbalimbali, hususani wale wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanasema huenda mwenyekiti wao basi kesho anaweza akapewa uhuru wake, na haya yanachagizwa pengine ni kwa sababu ya siku kama mbili zilizopita kumuona makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu akiongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba huenda maongezi hayo yakawa na tija na hukumu itakayotolewa hii leo. Lakini ikumbukwe kwamba mahakama inajitegemea, ina maamuzi yake binafsi bila kuingiliwa na serikali. Kwa hiyo ni kuiachia mahakama kwamba kipi ambacho kitaamua na kipi ambacho kitatolewa hii leo.
Naam, asante sana Humphrey Mgonja wa Tanzania. Tunaendelea kusikiliza Amka na BBC, na katika tovuti ya BBC hapa pana picha nzuri ya kuvutia baina ya Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Tundu Lissu walipokutana, mkono wamepeana, tabasamu mwanana kabisa lenye matumaini, mashallah.